Israel never and ever will not shoot civilians in purpose. Therefore, we are asking all the civilians
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemfuta kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant akisema kuwa kuna mgogoro wa kutokuaminiana kati yao. Netanyahu alisema katika taarifa kwamba imani yake kwa Gallant imepungua katika miezi ya hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje ya Israel Katz atachukua nafasi ya Gallant. Gallant alichapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba usalama wa taifa la Israel ulikuwa na utabaki kuwa dhamira ya maisha yangu daima. Katika taarifa yake, Netanyahu alisema katikati ya vita zaidi ya hapo awali, uaminifu kamili unahitajika kati ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Netanyahu alisema kuwa mapengo makubwa yaligundulika kati yangu na Gallant katika usimamizi wa kampeni. Mapengo haya yaliambatana na kauli na vitendo vinavyokinzana na maamuzi ya serikali na maamuzi ya baraza la mawaziri. Netanyahu alisema alifanya majaribio mengi ya kuziba mapengo haya, lakini yaliendelea kuwa mapana. Gallant alichapisha ujumbe mfupi tu kwenye X akisema kwamba usalama wa Israel ulikuwa na utabaki kuwa dhamira yangu ya maisha yangu kila wakati. Katz atamrisi Gallant kama waziri wa ulinzi huku Gideon Saar akiwa waziri mpya wa mambo ya nje. Hii ni TMC News Update kimataifa.
Israel never ever will not shoot civilians in purpose.
Mimi ni Nuru Mangi.
Therefore, we are asking all the civilians in Gaza City to go south